Mvurugano wa Simba haujaanza kwenye matukio tunayoyaona haya. Simba imevurugika toka huko, kuna vitu vingine ndani ya Simba haviko sawa. Kwanza mimi nasema kwa mashabiki wa Simba ule ni ushamba, yaani ushamba to maximum, yaani unaweza ukasema ushamba total. Uwezekani wewe umefungwa unaenda kumshangilia hata kama mechi imeisha, unaenda kumshangilia mpinzani hata kama umeumizwa kiasi gani. Ule ni ushamba wa kidunia ambao hujawahi kutokea. Hawa mashabiki wa Simba ndio nasema mashabiki bora wa Afrika. Ile ilikuwa ni ya mchongo. Huwezi kusema mashabiki wa Simba ni mashabiki bora. Mimi nadhani labda ushabiki bora waliozungumzia CAF walishindwa kufafanua tu ile tuzo ilikuwa ni ile ambapo mashabiki wa Tanzania walienda kuisupport TP Mazembe wakaujaza uwanja, wakati sio timu ambayo tuna maslahi nayo. Kwa hiyo mimi nikizungumzia mshabiki wa Simba, ule ni ushamba. Huwezi kwenda kuishangilia timu ambayo ni mpinzani wako hata kama amekufunga 100, umekasirika kiasi gani.
Kwa hiyo viongozi wa Simba ule ni ushamba total.
Au mashabiki wasifikiri viongozi wa Simba jukumu lao ni kwenda kukaa pale kama ambavyo Engineer Hersi anaonekana kila tukio. Engineer Hersi kapata dharura au Mangungu amepata dharura kipindi ambacho ametegemea kila siku aonekane. Mtasemaje? Kikubwa wachezaji wapewe kila mmoja haki zake apate. Mahitaji haya madogo. Unajua kwenye timu pia inawezekana kuna vitu vingine makando kando. Kuna jambo moja ambalo watu wameshindwa kulielewa vizuri. Mimi nishawahi kuzungumza nikiwa kwenye kipindi wakati ametaja majina 21 ya viongozi wa washauri wa Simba kutoka kwa mwekezaji Mo Dewji. Sasa mimi nikajiuliza kwenye kanuni, kwenye katiba inaruhusu hii kitu? Kuna nini ambacho mwekezaji anajaribu kukiona kama nikiwateua watu 21 waende kama kuwa wajumbe wa kushauri Simba? Wanaenda kushauri nini? Kuna nini ndani? Ina maana ufa ulianza kuonekana mapema, sio sasa hivi. Ufa ulianza kabla mwekezaji hajaanza kusema ni wateua watu 21. Kwa hiyo huko nyuma watu wameshindwa kuunganisha doti. Toka huko nyuma Simba haiko sawa. Kwa nini? Yani anza kujiuliza maswali. Watu 21 wanashauri nini Simba? Kuna kamati ya utendaji ya Simba ambayo ni bodi ya wakurugenzi.
Fanya kazi gani?
Wale wanafanya kazi gani? Sawa. Wanaenda kushauri nini hawa? Lakini za ndani kabisa kuna baadhi ya viongozi walisema kwanza katiba hii haipo ya kwa maana mwekezaji aanze kuteua watu na hawajapewa hata barua, wanateuliwa kwa ajili ya nini? Kuna baadhi ya watu katika 21, 19 wote wamekataa. Waliokubali ni wawili tu ambao nao hata barua hawakupata. Ni nini ambacho wanakisema hapo ndani? Maana yangu nini kusema hapo ndani? Mvurugano wa Simba haujaanza kwenye matukio tunayoyaona haya. Simba imevurugika toka huko. Kuna vitu vingine ndani ya Simba haviko sawa.
Tumalize na hii ya mwisho. Baada ya mchezo kumalizika, tumeweza kuona matukio mengi sana, watu wanalalamika, kila mtu anaongelea kwake, ambalo limepelekea huenda matokeo mabaya ya mechi ile, kufikia hatua mpaka baadhi ya washabiki na wanachama klabu ya Simba kukaa kwenye geti la uwanja Mkapa kuweza kuwashangilia wale wachezaji wa ASEC Mimosas walipokuwa wanatoka na kuweza kuwazomea. Wengine wamekaa na mawe pale wanasubiri wawapige wachezaji. Kwako unaionaje hatua ambayo washabiki wa klabu ya Simba wamefikia? Tunajenga, tunabomoa?
Kwanza mimi nasema kwa mashabiki wa Simba ule ni ushamba. Yaani ushamba to maximum. Yaani unaweza ukasema ushamba total. Uwezekani wewe umefungwa unaenda kumshangilia hata kama mechi imeisha, unaenda kumshangilia mpinzani hata kama umeumizwa kiasi gani. Ule ni ushamba wa kidunia ambao hujawahi kutokea. Hawa mashabiki wa Simba ndio nasema mashabiki bora wa Afrika. Ile ilikuwa ni ya mchongo. Huwezi kusema mashabiki wa Simba ni mashabiki bora. Mimi nadhani labda ushabiki bora waliozungumzia CAF walishindwa kufafanua tu ile tuzo ilikuwa ni ile ambapo mashabiki wa Tanzania walienda kuisupport TP Mazembe wakaujaza uwanja, wakati sio timu ambayo tuna maslahi nayo. Kwa hiyo mimi nikizungumzia mshabiki wa Simba, ule ni ushamba. Huwezi kwenda kuishangilia timu ambayo ni mpinzani wako hata kama amekufunga 100, umekasirika kiasi gani, ule ni ushamba total. Lakini matukio mengi ambayo yametokea, kwanza Simba wao walichelewa sana kutoka uwanjani. Walikuwa na kikao mara baada ya mchezo. Uongozi ukakaa yani wanasema kitimoto na wachezaji. Taarifa nazozipata huko ndani ni kitimoto kimoja cha hatari sana. Kuna watu kunyoshana vidole mle, tatizo wewe, mchawi wewe, wewe umefanya vipi?
Tatizo wewe.
Kwa hiyo imekaa takribani kama masaa 3. Kumbuka mechi inaisha saa 12 kasoro, si ndio? Imekaa mpaka saa 3 watu hawajatoka kule. Lakini kingine ambacho Simba alikuwa anakiogopa kama wanavyosema, walikuwa wanaogopa kupopolewa na mawe na mashabiki. Kwa nini Simba wafikie huko kufikiria kwamba mashabiki wataenda kuwapopoa? Kwa nini viongozi wasitoke watoe kauli?
Ya nini wanaenda kukifanya? Mashabiki ni binadamu wa kawaida, sawa? Pamoja na kwamba kweli unaweza ukapopolewa, kwa sababu hata Manchester ashakutanaga na dhahma kama hiyo. Utakuwa unakumbuka mchezo walikuwa wanacheza na Liverpool. Achana kupigwa 7. Manchester City afanye vizuri. Mbilinge mbilinge wakafuata mpaka kule kwenye kambi ya Manchester City Manchester United waliko, mpaka uwanjani, vitu ambavyo kwa wamevifanya. Sawa. Lakini kitu kingine ni uongozi. Hivi vitu ni vya kuvifanyia kazi mapema. Sawa. Kukaa kitako na wachezaji. Sawa. Mmefikia solution gani? Na wakati huo wamekaa kitako na wachezaji, kesi ipo kwenye nani ya nidhamu, si ndio? Kwenye kamati ya nidhamu ya Simba ambayo inahusiana na wachezaji ambao walikula rushwa. Hamjatoa solution kwamba yani, je, kamati ya nidhamu imetoa majibu kwamba huyu alikula hajala? Wamehojiwa wachezaji? Hawajahojiwa. Hicho kikao walikuwa nakaa kwa ajili ya nini? Pengine mimi ningesema kama ambavyo nimesema mara kwanza, kabla ya vikao hivyo ambavyo wanavizungumza, atangulie mwana psychology awaambie wachezaji maisha yao yanategemea mpira, posho au vitu vingine vinakuja, lakini ni nguvu ya viongozi ambao wanaenda kuipeleka kwa nani? Kwa wachezaji. Vikao haviwezi kusaidia kama hawajatengeneza solution. Kutoka saa 3 usiku kwenye kikao, kila mmoja anatoka na njia yake. Unamuuliza mtu akamwambia, mimi hata sielewi. Hata sielewi. Nimeongea na Kadugura akamwambia, wana ongeze, waulizeni hao viongozi. Mimi sijui hata cha kufanya. Si umeelewa? Yaani hakuna mtu anaelewa nini ambacho kitokea ndani ya Simba. Na Simba kinachowahukumu ni ubora ambao waliwadhibitishia watu kwamba wanao kwenye mashindano ya kimataifa. Kusema ukweli, Simba ndo mwalimu wa Yanga kwenye mashindano ya kimataifa, si ndio? Kwamba tunaweza kucheza game kwa namna hii tukashinda hivi. Lakini leo hii Simba wanaenda kumshusha mpaka Yanga sasa, ambaye alikuwa anategemea kwamba Yanga, Simba angeshinda hapa, Yanga anasema kwa Mkapa atoke mtu. Sasa Yanga atapita na kauli gani? Kwa Mkapa atapita na kauli gani?
Labda yeye ndo aseme kwamba Mkapa atoke mtu kwa Yanga, lakini
Aanze sasa naye kusema kwa Mkapa atoke mtu.
asikika shabiki mmoja wa Simba anasema haya yote yanatokea Ahmed Ally ndio chanzo. Ametufuata kwenye matawi, ametuhamasisha tuje. Mimi siji kuanzia leo na jezi nachoma moto. Shabiki huyu namclassify kama ni shabiki wa design gani?
Kwanza Ahmed Ally kafanya kazi yao kwa kiwango kikubwa kabisa. Yaani mashabiki kwa kumheshimu Ahmed Ally hawataki kumgusa. Wanatakiwa hata wakigusa viongozi. Sawa, Ahmed Ally mmoja kati ya viongozi ndani ya Simba, lakini kazi yake kaifanya. Kazi yake kafanya kutoa habari. Na Ahmed Ally mpaka mashabiki wengine anakuja uwanjani ni kauli ya Ahmed Ally. Angekuwa wasemaji wengine angepotea kabisa hata aongei. Ahmed Ally alikuwa anatoka, ametengeneza strategy nyingi sana za kuwarudisha mashabiki kwenye mchezo. Ahmed Ally haingii uwanjani. Ahmed Ally hachezi mpira.
Chezi mpira.
Ahmed Ally hana maamuzi ya mwisho. Ahmed Ally yeye ni kuzungumza na mashabiki, kuambiwa bwana tuna mechi bwana, twende tukacheze, Simba hii ni ya kwetu.
Anayoambiwa na viongozi.
Kafanya hayo. Sasa Ahmed Ally afanye nini? Ahmed Ally anatunza pesa. Ahmed Ally anapanda mipango ya pesa. Ahmed Ally amehamasisha mashabiki, wamekuja uwanjani angalau kwa kiasi chake, amefanya jambo lake. Na hakuna, labda niseme hivi, hakuna afisa habari wa hapa Tanzania mwenye kariba ya Ahmed Ally. Unapokuwa Simba na Yanga, mzee wangu, Simba na Yanga kwanza wewe ukiwa afisa habari wa Simba na Yanga inakuweusha. Ahmed Ally hajaweuka. Ahmed Ally amekaa kwenye misingi ya uandishi wa habari.